بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwepo ndani ya nyumba zake tukufu kwa lengo la kukumbushana yaliyokuwa mazuri na kufahamishana yaliyokuwa mazuri katika dini yetu na vile vile kukatazana yaliyokuwa mabaya. Wiki iliyopita tulimzungumzia sahaba Anas ibn Malik, tukamwelezea fadhila zake, vipi aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni matukio gani yalitokea kipindi chake na vipi aliishi na ni muda gani ambao aliishi. Lakini leo insha Allah tutamzungumzia sahaba mtukufu ambaye jina lake ni Abdullah ibn Hudhaafa Sahmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu aliishi naye kama masahaba wengine, lakini habari zake zilienea kipindi cha Mtume na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Umar ibn Khattab katika kipindi chake yalijulikana maneno maarufu ambayo alimwambia sahaba huyu kwamba imekuwa haki wajibu kwa kila Muislamu an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhaafa, kukibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhaafa. Kila Muislamu imekuwa ni wajibu kwake yeye, wa ana abda'u bidhalika, na mimi ninaanza kumbusu. Sasa vipi kilikuwa kisa chake mpaka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu apelekee kuwaambia masahaba zake wambusu huyu sahaba? Bila shaka alikuwa na mambo mazito. Tutambue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa anawalingania watu katika dini yake, wameshaingia watu ambao ni wengi, akahama Madinatul Munawwara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaazimia kuwapelekea ujumbe, kuwafikishia ujumbe wafalme wakubwa kwa kipindi kile. Katika kipindi kile palikuwa na dola ambazo zinavutana mbili. Moja ilikuwa ikiitwa Ar-Rum, nyingine ilikuwa ikiitwa Furs. Hizi ni dola ambazo zilikuwa zina nguvu, zinavutana, zinapigana sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwafikishia ule ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba waingie katika dini yake na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wasimshirikishe na chochote. Kwa hiyo kipindi kile ni kama kipindi chetu cha leo, umwambie mtu ipo siku itakuja kuondoka United States, Marekani, ni kitu kigumu kufahamu kwamba wao wana silaha nzito, wananchi. Kwa hiyo hizi ni fikra za zama zetu sisi, lakini na wao zama zao walikuwa na fikra za dola mbili. Kama wewe hutokuwa mfuasi wa Fursi, utakuwa mfuasi wa Rum, Roman Empire na Persian Empire. Kwa zile zilikuwa ni dola duniani ambazo zina watu wengi na wafuasi wengi. Hawa Warum walikuwa wao ni manaswara wa Kristo, walikuwa wakifuata mfumo wa dini yao kuwa ni Ukristo, lakini Ukristo ambao ulishaharibiwa tayari, sio ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuleta. Lakini hawa Fursi nao walikuwa ni majusi, wanaabudu moto. Kwa hiyo dunia ilikuwa ina dhulma, giza limetanda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapelekea ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ukiacha Furs na Rum, Kuna baadhi ya miji ambayo ilikuwa ina ufalme wake, ilikuwa ikiongoza watu wake kwa utawala uliokuwa pia ni mkubwa, ikiwemo Oman. Oman walikuwa na utawala wao, walikuwa na wafalme wao, watoto wa Julanda ibn Mas'ud, Abdu wa Jaifar ibn Julanda. Hawa walikuwa ni wafalme, watoto wawili wa mfalme alikuwa akiitwa Julanda, walikuwepo Oman. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka pia awapelekee mjumbe ambaye atawalingania. Vile vile Misri palikuwa na mfalme, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaazimia pia kumpelekea ujumbe. Kwa hiyo Mtume baada ya kuwa amechagua watu wake maalum kupeleka ujumbe kila sehemu, wapo ambao walijibu kwa kuingia katika Uislamu wao na watu wao. Wapo ambao waligoma, walikataa kuingia katika dini, lakini hawakuleta mrejesho mbaya wa aina yote. Wapo ambao walileta mrejesho uliokuwa mbaya. Ukiangalia Oman, Uislamu uliingia bila ya panga, bila ya vita. Walifikishiwa Abdu wa Jaifar waslimu, wakishaslimu watabakishiwa ufalme wao. Wakaingia katika Uislamu, wakabakishiwa ufalme wao mpaka anafariki Mtume. Anakuja Abubakar, Umar, Uthman, yani makhalifa wote walikuja wakaukuta ufalme ambao Mtume aliuthibitisha. Lakini kuna watu ambao waligoma, wakiwemo wa Furs na hao Warum. Na tukumbuke kuwa Waarabu kipindi kile walikuwa wakiziogopa dola hizi mbili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa bishara kwamba Allah atanifungulia hii miji miwili, hizi dola mbili. Waarabu wanaona ni kitu cha ajabu sana, wewe ambaye huna lolote leo utuambie utazishinda dola hizi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq, vile vita ambavyo alikuja Salmanul Farisi, sahaba huyu kutoka Furs. Wao walikuwa na mbinu za vita. Wafursi walikuwa ni watu wa magenius katika uendeshaji wa vita na mambo mbalimbali. Hata leo tunaona ambao sasa hivi ni Iran, tunaona tunavyosikia duniani habari zao. Kwa hiyo Salmanul Farisi yeye alitoa rai kwamba lichimbwe handaki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali rai ile, wakaanza kulichimba shimo. Lakini katika uchimbaji masahaba likawashinda jiwe moja, lilikuwa ni zito gumu kulivunja. Wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashuka katika lile shimo, akaomba apewe shoka au ni sururu tuseme, ambayo ya kuvunjia mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bismillahi Allahu akbar, akalipiga moja likachawanyika mara tatu. Akasema laqad u'titu mafatiha Sham, nimepewa funguo za Sham ambayo ni daulatu Rum, ni dola ya Waroma. Akalipiga tena akasema nimepewa mafatih za Furs. Masahaba wanashangaa, huku akiwaambia nayaona yale makasri, majengo ya Waroma. Baada ya kupasua mara ya pili akasema nayaona makasri ya Wafursi. Akapiga mara ya tatu akasema Allahu akbar, kad u'titu mafatiha al-Yaman, nimepewa funguo za Yaman. Tukumbuke anawaambia watu ambao wanazifahamu hizi dola zina uwezo kiasi gani. Lakini kwa sababu Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamshi yake. Na masahaba walikuwa na imani na yakini kwamba Mtume anachokisema ndicho cha kweli. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Baitul Maqdis Filastini katika safari ya Isra Mi'raj, asubuhi baada ya kuambia Makureish mimi nimekwenda Baitul Maqdis hivi na hivi, wakakataa. Wakamwambia wewe hujawahi kwenda, tupe dalili tukufahamu kweli, tukuamini kweli umekwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha ile Baitul Maqdis ilivyo, yani kama ambao picha kaikiwa mbele. Makuraishi kimya. Wakafika mahala Makuraishi hawana la kumwambia, kikubwa akamwambia, we sahiri, mchawi, we huna akili, we unafundishwa na, yani maneno tu basi ajabu, kila anachowapa hawawezi kukileta. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ambazo alizipeleka barua zake ni Rum na Furs. Ndio huyu sahaba Abdullah ibn Hudhaafa Sahmi ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma kupeleka hizi barua. Ndio sahaba wetu wa leo ambaye tunamzungumzia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kuwa saa hizi tuna watu si haba, tuna uwezo wa kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali, akawateua watu wake na kuwachawanya sehemu mbalimbali ambao wamebeba barua yake ambayo inawataka watu wale waingie katika dini yake. Na tukumbuke si kitu kidogo, unamwendea mtu ambaye ana ufalme, ana nguvu, ana jeshi, unamletea barua kwa mtu ambaye amekutuma, yupo majangwani huko, hata hadhi hana. Kwa hizi ndo zilikuwa fikra za kipindi kile. Kwa hiyo Mtume sallam akaandaa watu wake, akawaamrisha watoke. Sahaba huyu Abdullah bin Hudhaafa akaandaa kipando chake, akaelekea nyumbani kwake, akawaaga watoto wake na mkewe, akaianza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule alipomwamrisha, ambapo yeye alichaguliwa kwenda Furs kwa mfalme ambaye alikuwa akiitwa Kisra, kumpelekea ile risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maswahaba hao watakwenda katika sehemu zilizokuwa ni za mbali, wanapewa misheni ambazo hawajawahi kupewa, lakini kwa vile wameshibishwa imani kwamba wewe mtegemee Allah popote utakapokwenda, Allah yupo. Sawa sawa, sehemu kuna giza, kuna wewe ukimtegemea Allah, na walishibishwa imani, wakaona ni jambo jepesi. Sahaba huyu akatoka akaelekea katika mji huu wa Furs. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua hawa watu, na katika watu waliopata hadhi huyu Abdullah bin Hudhaafa, baada ya kutoka, lakini tukumbuke katika jamii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na wanafiki. Wanafiki ambao walikuwa habari za Mtume wakizikadhibisha. Bali baadhi ya vita tunaona kuna watu walitumia juhudi kuwarudisha watu. Kwa hiyo kitendo cha kumtuma mtu katika mji ambao si wake, hawajui watu tabia zao wale, tamaduni zao, lazima kutakuwa na wanafiki ambao wanaona huyu anakwenda kufa tu, huyu anakwenda kufa tu. Lakini mtu aliyeshiba imani anaona anakwenda kwa mtu ambaye ni kama yeye, tofauti yake ipo kwenye jengo na watu, yeye kaja peke yake. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiandaa watu kiimani, anawafunza ni jinsi gani waupokee huu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi watakuja kukumbana na mazito. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwajenga watu wake. Kwa hiyo sahaba huyu akatoka akaelekea mpaka katika hii miji, akaingia katika kasri la Kisra, akapewa idhini ya kuingia. Alipoingia alionekana ni mtu ambaye ana mazingira, ni watu wa majangwani, ni Mwarabu, ana mwili uliopanda, amevaa mavazi juba la Waarabu wenyewe anavyovaa. Amesimama mbele ya mfalme, anataka kufikisha ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Kisra naye akaandaa kumpokea huyu mgeni anayekuja, akaandaa watu wake wa karibu, akaandaa mambo mbalimbali. Baada ya pale akamkaribisha ampe Hiyo barua kwa kumwambia kijana wake katika wafanyakazi wake, kachukua ile barua ilete. Lakini sahaba huyu kwa kuwa amefunzwa adabu, akakataa kumpa yule kijana barua ampelekee Kisra. Akamwambia, la, innama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an adfa'ahu laka yadan biyadin wa ana la ukhalifu amra rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha nikupe mkono kwa mkono hii barua, sikuambiwa mimi nimpe mtu yoyote, kwa hiyo siwezi kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio waumini. Kwa ukiliangalia jambo la yeye kuchukua barua kumpa mfanyakazi wa mfalme jepesi, lakini kwa sababu Mtume alimwambia usimpe isipokuwa kwa mkono kwa mkono, pasipatikane wasita. Hapa wakaanza kushangaa, huyu mtu ni wa aina gani? Ni mtu wa aina gani huyu? Basi Kisra akamwambia mwache, njoo mwenyewe. Akampa ile barua, kisha akamwita katika wafanyakazi wake wanaojua Kiarabu aisome ile barua. Barua ikaanza bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad rasulillah ila Kisra adhimi Faris, salamun ala man ittabaa alhuda. Barua inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, kisha kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu kuelekea kwa Kisra adhimu mtukufu wa Faris. Angalia lafdhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumwambia min Muhammad rasulillah ila Kisra, la, alimpa hadhi yake kwamba yeye ni mkubwa, anzili nasa manazilahu. Kwa hiyo akampa cheo chake, yeye ni adhim, akampa. Kwa hiyo kumwandikia hivi pia akamwambia salamun ala man ittaba alhuda, hakumwambia salamun alaika, amani iwe juu yako. Alimwambia amani imshukie yule ambaye atakayefuata uongofu. Yeye hakufuata uongofu bado. Pale pale Kisra akakasirika, akawa mwekundu, kikao kishaharibika. Kwa nini yeye ajiite min Muhammad rasulillah wakati wao miongoni mwao ni katika watu wetu wa chini maabidi? Yeye kama nani? Kwa nini ashushe hadhi zetu? Anajiita yeye ni mtume. Mtume huyo katoka wapi? Pale pale alichokifanya yeye, akaikamnyang'anya yule kijana ambaye anasoma ile karatasi, akaichana. Baada ya kuichana, pale pale akaamrisha na Abdullah atolewe, atoke nje. Kwa hiyo baada ya kuwa kasri limeandaliwa, anapokelewa mgeni, kikao kimeisha, mjumbe ndio hivyo hauawi, akatolewa nje, lakini amana ya watu imefika. Kwa hiyo akakataa, kwa sababu anaona Waarabu wote ni katika maabidi, watumwa wetu tu, hawana hadhi. Waarabu hawana hadhi, ni watu ambao wanakuja tu wachungaji tu, wamekaa majangwani, wanakuja kufanya biashara. Vipi mtu ambaye azuke, ambaye wazazi wao, kizazi chao, watu wao wakubwa hawajawahi kutuambia, anakuja mtu ambaye ni majhul, hajulikani. Baada ya pale Abdullah ibn Hudhaafa akatoka zake nje, lakini ikawa anajiuliza, hivi leo nitauliwa au nitaachwa huru? Bila shaka kitakachotokea ikiwa mfalme kakasirika, hamna jengine. Abdullah akatumia akili yake, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akachomoka, akaianza safari, kwa sababu alishaona mambo yashafanyaje, yashaharibika. Lakini mwisho alitamka maneno, wallahi ma ubali ala ayi halin akunu baada an addaitu kitaba rasulillah, mimi sijali lolote litakalotokea na liwe, maadamu nimeshatekeleza ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanye la kufanya. Basi baada ya kurudi, na huku nyuma barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeshachanwa, Pale pale Kisra akaamrisha ule mtu aletwe. Watu wanatoka nje, hayupo. Akaamrisha atafutwe mjini, hayupo. Akaamrisha atafutwe njiani, wakakuta mtu ambaye kashafika, kashatangulia mbali sana, hawezi kumpata Kisra huyu. Kwa hiyo Abdullah bin Hudhaafa anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analeta mrejesho, vipi hali ilikuwa. Na tukumbuke tunaposoma hizi habari, si kwamba kaenda Jumanne karudi Jumatano. Yaani ni safari za mtu ameandaa chakula, anakata kama ni mwezi, miezi miwili, wiki, yeye na mnyama tu. Anafika mahali mtu anapumzika, wakati mwingine chakula mtu kinamuishia. Hizi ndio zilikuwa safari za wenzetu. Kwa hiyo tunaposoma hizi habari tusije tukadhania ni mtu ambaye katumwa mara moja karudi kesho. Yaani mtu ametoka bara la Arabu anakuja Afrika, na masahaba wamefika Afrika, Ethiopia. Usije ukadhania ni asubuhi jioni wakafika kama alipanda na charo. Hapana, safari ilikuwa ni nzito. Leo tu hapa Dar es Salaam na hapa kilomita 300 na ngapi? 60. Nani anayeweza kwenda na punda? Bali hao wanakwenda na baskeli ni mazoezi, lakini habari wanaipata. Sikwambii wewe anayekwenda na gari akifika pia mgongo na muuma. Fikiria mtu ambaye alikuwa akitoka mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda sehemu ambayo haijui, amekaa juu ya farasi, na umekaa juu ya farasi hakuna raha kwamba umetulia, mnyama anaruka. Watu walipata shida kuifikisha hii dini mpaka leo imetufikia hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa mrejesho kwamba nimeifikisha, lakini barua yako imechanwa, Mtume alichokifanya akasema, mazzaqallahu mulka, Mwenyezi Mungu auchanilie mbali ufalme wake kama alivyoichana barua yangu. Na dua ya Mtume inajulikana. Basi baada ya pale Kisra, baada ya kuona huyu amekimbia na akamfahamu anatokea Jaziratul Arab, anatokea Madinatul Munawwara, akaona Yaman ni karibu na Madina, na Yaman tuna gavana wetu, akaona peleke kule barua kwa yule gavana ili aamrishe watu wawili waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambie Mtume kwamba Kisra na kuhitaji muonane face to face. Yule gavana alikuwa akiitwa Badhan, ambaye alikuwa anaiwakilisha Furs Yaman. Alichokifanya, barua imekuja ya mkubwa ni kuitekeleza. Akawatafuta vijana wawili walioshiba, wakaianza safari kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka watu wale hali ya kuwa wanaelekea Madinatul Munawwara, ambapo kabla hapo ilikuwa ikiitwa Yathrib, kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa barua ya gavana wao Badhan ambaye ameletewa ujumbe kutoka kwa Kisra kwamba huyu mtume anahitajika waonane uso kwa uso. Basi walipofika Yathrib wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia inna malikal muluki Kisra kataba ila malikina Badhan an yab'atha ilayka man yatihi bika waqad atainaka litantalika ma'na ilayhi. Hakika mfalme wa wafalme Kisra amemwandikia mfalme wetu Badhan barua kwamba atoe watu waje wamfuate huyu anayedai utume huku, wakaonane uso kwa uso, na ametuchagua sisi tuje. Fa idha ajabtana kallamna Kisra, ukitujibu kwamba utaenda na sisi utakubali, tutamzungumzia, tutamwambia huyu Kisra bima yanfauka, yale ambayo atakunufaisha katika dunia, mali mbalimbali, vitu mbalimbali. Wayakufu adhahu anka, kisha arudishe, aachane na ule udhia wake juu yako, manake hatakuudhi. Maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in abaita, lakini ukikataa kwamba wewe hutokwenda na sisi, fahuwa man kad alimta satwatahu, wewe ushajua shida yake ikoje,
Unamjua habari zake vizuri Kisra. Kwa hiyo ukikataa habari zake unamjua vizuri nini atakufanya huyo mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kikubwa, fatabasama, akatabasamu tu, akawaambia irji'a ila rihalikum alyawma waatina ghadan, rudini mlipokuwepo, kama mlifikia sehemu gani, tulieni, njooni kesho, nitakupeni jibu zuri kabisa. Tukumbuke Badhan yeye ni mumathil, ni gavana wa Kisra, amepeleka watu kwa amri ya Kisra. Kwa hiyo naye pia anasubiri jibu, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atajibu. Walipofika siku ya pili, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, hal a'adadta nafsaka lilmudhi ma'ana ila liqa'i Kisra, je, uko tayari ushajiandaa uende na sisi ukakutane na mfalme wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, lan talqiya Kisra ba'da al-yawm, hamtomuona, hamtokutana naye tena baada ya leo, huyo Kisra uliomtaja. Falaqad qatalahu Allah, Mwenyezi Mungu ameshamuulia mbali. Haithu sallatu alayhi ibnuhu Shirawayhi fi lailati kadha fi shahri kadha, amemsalitisha mtoto wake mwenyewe. Allah amemsalitisha mtoto wake, amemuua baba yake Kisra. Kwa hiyo msijisumbue, kuanzia leo hamtokutana naye. Lan talqiya ba'da al-yawm, qatalahu Allah. Kwa hiyo rudini, kampeni habari huyo Badhani aliyewatuma kwamba msisumbuke, huyu anayedai utume ameshaletewa habari kwa Mola wake kwamba huyo Kisra ameshafariki tayari. Sasa wakatoka watu wakaelekea kwa Badhan, wakampa habari kwa kile walichokisikia. Badhani akastaajabu sana, huyu mtu amejuaje? Kutoka leo mpaka Fursi si mwendo wa siku mbili siku tatu, nani amempa habari hizi? Ikiwa yeye anajua, vipi sisi watu wa karibu tusijue habari za msiba? Mwenyezi Mungu akampa ilhamu huyu mtu, akampa akili, akafikiria sana. Alichokifanya, akawaambia watu wake, ikiwa huyu ni mtume wa kweli, tunasubiri barua ije. Ikiwa ni mtume wa kweli, barua itakapokuja au habari za wafati za kufa kwa huyu mfalme zitakuja, na ikiwa amekufa kweli, huyu ni mtume wa kweli, na ikiwa ni uongo, maanake ametudanganya, fasanara fihi ra'ya, sisi tutaona tutatoa rai gani juu ya huyu mtu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa habari moja kwa moja. Hasa hapa ndo napimwa imani. Wale ambao si waumini ima wajifikirie kwamba huyu ni mtume wa kweli au ni mtume wa uongo. Lakini wale ambao ni waumini, imani inazidi baada ya kuona matukio kama haya, kuyasikia, wakiyasikia kwamba yametokea live, ndo imani zinazidi. Kwa hiyo ufikirie zama ambazo watu hawana mitandao, hawana mawasiliano, hawana aina yoyote ya njia ya kupeana habari isipokuwa aandikiwe mtu, panda safari elekea Dar es Salaam. Kwa hiyo Badhan akaamrisha kwamba tuacheni mpaka itakapokuja barua kutoka kwa mfalme kwamba kweli mfalme amefariki, tutaamini kwamba huyu ni mtume wa kweli. Lakini hakukaa sana Badhan, kikamjia kitabu au barua ya Shirawayh, mtoto wa huyu mfalme Kisra. Barua imekuja. Kwa hiyo ikawa habari imeenea Yamani nzima kwamba mfalme wa wafalme ameuliwa na mtoto wake, lakini aliyesema ni Mwarabu mmoja yuko Madina. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunasubiri habari, ikiwa ni za kweli tutamsadikisha. Kwa hiyo muda haukupita mrefu, barua ikaja ya Shirawayhi mtoto wa Kisra. Barua ile inaonyesha ni jinsi gani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli.
Baadhani akaandika barua ile ikawa, faqad qataltu Kisra, nimemuua Kisra baba yake, yani nimemuua babangu Kisra. Walam aktuluhu illa intiqama liqaumina, mimi sikumua isipokuwa ni kisasi kwa watu wetu. Maanake alikuwa na dhulma ya hali ya juu Kisra. Faqad istahalla qatla ashrafihim, yani amehalalisha kuwaua watukufu wake, watu wake watukufu. Wasabi nisaihim, na kuwafanya mateka wake zao. Wantihabi amwalihim, na kupora mali zao. Fa idha jaaka kitabi hadha, kitakapokujia kitabu changu, barua yangu hii, fakhudh li taa, chukua taa, bai'a kwa watu wako wote, anta wa man ma'aka, kwamba waambie watu wako wote mfalme ameuliwa, amefariki, kuanzia leo ufalme ni wa Shirawaihi, kwa hiyo sote hapa tumtii yeye. Kwa hiyo Waarabu zamani wana kitu bai'a, maana yake watu wote wanachukua bai'a, maana yake tutamtii kiongozi wa sasa, tutamtii ndio kiongozi wetu. Pale pale baada ya kusoma ile barua, Baadhani alichokifanya akafikiria, akaitupilia mbali ile barua. Alichokifanya, aslama wa man kana ma'ahu min alfursi fi biladi al-Yaman, akaslimu yeye na waliokuwa nao watu wa Fursi katika mji wa Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari kwamba Baadhan ameslimu kutokana na habari ambazo zimekuwa ni za kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na habari hizi, kuona kwamba mji umeingia katika Uislamu tauan. Pale pale akaamrisha masahaba zake akiwemo Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha waelekee Yaman wakawafundishe watu wale dini yao. Na Mtume alichokifanya akawabakishia ufalme wao. Kwa hiyo Mtume alikuwa yeye wanaposlimu watu katika kabila au jamii au sehemu, kama wana uongozi wao, Mtume haleti kiongozi mwingine, bali huwapelekea watu wawafundishe dini yao, na wale viongozi wakafundishwa wakaendelea kutawala vizuri. Ndivyo ilivyofanyika Oman mpaka nafariki Mtume, uongozi ni ule ule, bali walikuwa wakipeleka zaka tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na Baadhan akaslimu akaingia katika Uislamu yeye na watu wake, akaachana huyu Shirawaihi na baba yake ambaye alishamuua zamani. Hapa tunapata funzo katika hichi kisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda akamsalitisha mtu baina yao wenyewe kwa wenyewe akaondoshwa. Kwa hiyo wakati mwingine Allah kuwaondosha waovu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia familia ya Kisra ndani ya ikulu wote wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, mtu amemuua baba yake. Kwa hii ndiyo habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwambia Baadhani. Kwa hiyo tunarudi nyuma, asili yake ilikuwa nini? Asili yake ni kuidharau amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukidharau kitabu cha Mtume. Mtume akamwombea dua huyu Kisra, mazzaqallahu mulka, Mwenyezi Mungu auchanilie mbali ufalme wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akauchana ufalme wake kwa njia hii. Kwa hiyo vile vile sisi Waislamu, ikiwa yale maamrisho ya Mtume hatuyafanyii kazi na hatuyafanyii maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hutuletea mitihani mbalimbali. Bali Mwenyezi Mungu anasema hauji mtihani katika hii ardhi isipokuwa kwa watu wamechuma wenyewe mikono yao, bima kasaba aidi nasi, wao wenyewe. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'an, Mwenyezi Mungu hadhulumu watu kabisa. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, watu wenyewe nafsi zao ndio wanazidhulumu. Hichi kilikuwa ni kipande cha kwanza cha kumwelezea huyu sahaba Abdullah bin Hudhaafa ambaye Mtume alimtuma kwa Kisra ampelekee ujumbe, amwambie ingie katika Uislamu, baada ya kuwa yeye arudishe majibu mazuri kwa Mtume au anyamaze. Yeye akaona ni bora uchane, na dua ya Mtume ikafanya kazi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna watu katika Uislamu waliingia kwa akhlaki za Mtume. Kuna watu katika Uislamu waliingia kwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali katika Makuraishi ambao walikuwa wakimpinga mtume, walikuwa wakifurahishwa na Qur'ani, walikuwa wanajificha usiku kwenye madirisha ya mtume wamsikize na kusoma Qur'ani tu, wakigundulikana wanakimbia, asubuhi we mchawi. Lakini Qur'ani kwa kiipenda, yale maneno si ya kawaida. Bali mpaka walikuwa wanawaambia watu wanaokuja Madina, ficheni, yani fanyeni hivi, msije mkamsikiliza huyu. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo katika watu ambao waliingia kutokana na miujiza ya mtume kwamba anawaletea habari ambazo hawazijui, ndio haya. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa upande wa kwanza wa Kisra. Lakini sahaba huyu huyu katika mwaka wa 9 Hijri ameshafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshafariki Abu Bakar radhiallahu anhu, amekuja Umar ibn Khattab, yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu. Vikatokea vita kipindi hichi. Baada ya kutokea vita hii, ilikuwa ni baina ya Waislamu na Rum, sio Farsi, sio Fursi tena. Habari za Fursi zimeisha, tupo sasa hivi katika Rum, tupo katika habari za Rum. Kwa hiyo baada ya kuwa vita vinapiganwa, lakini mfalme wa Rum ambaye alikuwa akiitwa Kaisar, tunaita Kaisari, ya Kaisari mwachie Kaisari, si ndio? Kwa habari za Rum za zamani hizi. Kwa hiyo Kaisar alikuwa ndio mfalme wa daulatu Rum. Huyu Kaisar alikuwa amezifahamu habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezifahamu habari za masahaba, bali amezifahamu tabia za watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu walikuwa wakiambiwa, hawa watu nyi hamuwawezi. Hamuwawezi vipi? Watu hawa sifa zao, fursanun fi nahari ruhbanun fi llail. Watu hawa mchana ni watu ambao wanaipigania dini ya Allah, usiku ni maruhban, ni watu wana ibada, wanaomlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtawaweza wapi? Watu ambao hawali haramu, watu ambao hawali mali za yatima, watu ambao hawasemi uongo, watu ambao wakitumwa na kiongozi wao wanafanya lile waliotumwa, watu ambao hawana khiana, watu hawa hamuwawezi. Kwa hizi habari zilikuwa zimeenea sana katika dola Rum. Kuna mtu anadai utume na watu wake sifa zake ni hizi, lakini wakiangalia kuna baadhi ya mafundisho yapo katika dini yao hiyo unaswara. Hijra ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha maswahaba zake waelekee Habasha, Ethiopia, baada ya mambo yalipokuwa mazito, walipoelekea kule walimkuta yule mfalme wa pale anafuata dini ya unasara. Na ukiangalia Ethiopia Wakristo ni wengi sana. Yaani ukimwona unajua huyu Msomali Muislamu, lakini asilimia takriban 80 wote madhehebu yao takriban, kama sijakosea, ni Orthodox takriban wanafuata. Kwa hiyo alipofika pale, walipofika masahaba, akawakaribisha yule mfalme. Baada ya kuwakaribisha, akawauliza, huyu mtume wenu ni nani na amekuja na kitu gani? Wakamwelezea sifa zote za huyu mtume na watu wake, na wakamwambia kwamba sisi mtume wetu ametuamrisha pia tumwamini kwamba kuna Nabii Isa. Wakamtaja mama yake Mariam, habari za Manaswara, kila kitu. Akatokwa na machozi, bali alisomewa aya katika Qur'ani, moyo kalainika pale pale, akalia. Mfalme huyu baadaye alislimu na mtume hakuonana naye, bali mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia swala ya ghaib baada ya kufariki. Swala ya ghaib alimswalia. Kwa hiyo tunarudi pale pale, huyu Kaisar akapata habari za watu hawa kwamba watu wana akida, wana imani, wanampenda mtume wao, hamukhalifu, wanaloambiwa ndilo wanalofanya. Kwa hiyo mkenda mkipigana nao Mkibahatika mkawakamata mateka hata kama ni wawili, waleteni hapa tuwaangalie, je, ni kweli hizo tabia wanazo? Basi watu wakapigana. Baada ya kupigana vita vikaenda, lakini wakapatikana mateka katika Waislamu. Katika mateka wale waliopatikana alikuwemo huyo sahaba Abdullah ibn Hudhaafa, yeye na wenzake. Pale pale wale watu wakampelekea Kisra, wakamwambia inna hadha min ashabi Muhammad sabiqina ila dini, huyu ni katika watu wa Muhammad wa mwanzo mwanzo. Qad waqa asira fi aidina fa atainaka bihi, ameingia katika mateka ambao tumewateka na tumekuletea mbele yako kama ulivyotuamrisha. Basi Kaisar lile jambo likamsajabisha, akafurahi sana. Sasa anataka kufanyia kazi yale aliyoyasikia. Kwa sasa mwanafunzi anakwenda kusoma theory, anasoma udaktari, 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 kisha anapelekwa hospitali, haya pasua huyu hapa. Kwa na yeye habari kazisikia, kwa anataka kujua, je, ni kweli hizi sifa wanazo? Alipofika Abdullah bin Hudhaafa mbele ya Kaisar, Kaisar akamtazama sana Abdullah bin Hudhaafa, kisha akamwambia, mimi nitakuletea jambo ambalo ukilikubali utenda zako. Tukumbuke Kaisar wao ni manasara wa Kristo. Alichomwambia ni jambo gani hilo ambalo unanitaka mimi nilifanye, nikilifanya utaniachia mimi na watu wangu? Akamwambia, a'ridhu alayka an tatanassara fa in fa'alta khallaitu sabilaka wa akramtu mathwaka, nataka wewe naswara tu, ukishakubali kuwa naswara nitakuacha wewe na vile vile nitakukirimu. Anamjaribu mtu ambaye ameshafunzwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Akamjibu kwa kumtazama, kwa kumwangalia, kwa kuona kwamba jambo unaloniambia halina msingi wangu mimi. Akamwambia, innal mauta la ahabbu ilayya alfa marra mimma tad'uni ilayhi, hakika umauti kwangu mimi ni bora zaidi kuliko hichi ambacho unanilingania wewe nikifuate. Akastaajabu sana. Kwa hiyo hapa Kaisar anaanza kupata majibu ya yale aliyoyasikia kwamba watu wa Muhammad wana aqida, wana imani thabiti na dini yao na Mola wao, na wanampenda mtume wao, hawatikiswi na mambo ya kidunia. Jambo la kwanza akamwambia, mimi nataka uwe Mkristo, ukishakubali wewe nitakuacha. Akamwambia, mauti ni bora kwangu kuliko kukufuata kwa hilo ambalo unanilingania. Akamwambia tena Kaisar, inni la araka rajulan shahman fa in ajabtani ila ma uridu alayka ashraktuka fi amri wa qasamtuka sultani, mimi nakuona wewe ni yani ni mtu ambaye shupavu, lakini nitakuletea jambo tena mara ya pili, ukilikubali nitakushirikisha mpaka kwenye ufalme wangu. Lakini ukumbuke anamfanya haya, hii ni challenge. Akamtazama tena mara ya pili, akatabasamu tu, huku ana pingu amefungwa minyororo, anamtazama anatabasamu tu. Akamwambia, wallahi lau kama utanipa wewe ma tamliku, vile ambavyo unavimiliki, wa jamia ma malakatuhu al-arabu ala an arji an dini Muhammad, lau kama utanipa unachomiliki na ukanipa vile ambavyo wanamiliki Waarabu kwa lengo tu nirudi katika dini ya Muhammadi, ma faaltu, sitofanya, nisingefanya. Kwa hiyo sahaba huyu anaonyesha ile misimamo yao ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa. Kwa hiyo Kaisar anapata majibu kwamba ni kweli hawa watu hawatikiswi. Lakini alipoona kwamba hakubali dini yake, amwambia idha naktuluka, mimi nitakuua basi. Akamwambia anta ma turidu, wewe fanya unavyoweza, wewe kama utaua utafanyaje? Kwa sababu ukinifunga haya, ukiniua haya, huna utakachokifanya zaidi ya kuniua, kwa hiyo ua.
Alichofanya tena akaamrisha asulubiwe, afungwe katika vigongo vya mitende. Kisha akamwamrisha yule anayeremba mishale kwa umakini kabisa, akamwamrisha ampige mshale kwanza karibu na kichwa chake. Yaani umewekwa hivi, asikupige wewe, apige hapa tu. Kwa hiyo ikapigwa ya kwanza, akamwambia nataka uingie katika Uislamu, akagoma. Akamwambia mlengee tena katika karibu na mguu wake, akapigwa ya pili kwenye vile vile. Akamwona huyu mtu yani ni mgumu. Alichokifanya akamwambia mtoeni kwenye hiyo khashab, kwenye yani kwenye kumsulubu, mtoeni huyu mtu siye huyu. Yani mshale unakuja unapita kwenye mguu pembeni hapa. Msawa sawa, leo uchukue shotgun mwambie mtu kaa hapo, utaingia huingii kwenye dini yangu, utaki na kupiga. Kabla hata hujanyoosha hujafanya hivi tu nishakubali. Ndio leo watu wanatoka katika dini yao kwa kula tu, kula tu. Kwani wangapi washatoka kwenye Uislamu kwa ajili ya kula? Watu wametoka kwa ajili ya mali tu, njaa. Wanasema marafiki wote, watu wa karibu wote wanakhiana, isipokuwa rafiki ambaye hakuachi isipokuwa njaa. Njaa ni rafiki ambaye yupo na wewe Bennett wakati wowote, hakuachi. Huo ndo rafiki wa kweli, njaa. Kwa hiyo njaa ikimshika mtu, kwa maana njaa, ana uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo alipoona kwamba haelewi, akaamrisha liletwe chombo kama karai kubwa, yatiwe mafuta, yachemshwe na moto, yatokote. Kwa hiyo kikaletwa kile chombo, mafuta yako mule ndani yanachemka chemchem. Kaisar akaamrisha aletwe wawili katika watu wake waingizwe mule. Subhanallah, wakaingizwa watu katika lile karai. Abdullah bin Hudhaafa anawaona watu wake wanaungua, wanapukutika nyama katika moto. Kwa hiyo Kaisar anafanya vile ili yule aingie tu katika unasara. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokifanya machozi yakamtoka, akachukuliwa Abdullah bin Hudhaafa akakaribishwa karibu na yale mafuta, machozi yakamtoka. Alipoona kwamba analia, akamwambia ni kitu gani kinachokuuliza wewe? Wewe kama unataka tu usilie, usiumie huu moto mkali, mafuta makali kama wenzako walivyoungua, usiungue na wewe, wewe kubali tu uwe mnasara. Akamwambia kitu ambacho kinaniuliza mimi, anni qultu fi nafsi, mimi nimesema kuiambia nafsi yangu, nimejiambia mwenyewe pale nilipoona kwamba nitaingizwa katika huu moto, haya mafuta makali, lau kama ningelikuwa nina nafsi nyingi nikaingizwa moja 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 moja, lakini na nafsi moja. Tazama neno anaambiwa mtu ambaye anajaribu watu, anamwambia kinachoniuliza mimi sio kama kuona wenzangu wanakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ndivyo tulivyofundishwa sisi, na kumuasi Allah na kufuata dini yako, nikaacha dini ya Allah, siwezi kufanya kitu hicho. Kinachoniliza mimi ni kuwa mimi namiliki nafsi moja. Lau kama ningelikuwa na nafsi nyingi ikawa inakufa moja moja, nikapata ujira mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia stori za masahaba, kuna masahaba ambao walipata mitihani mizito. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Hivi nyinyi mnadhania mtaingia peponi tu hivi hivi na wala hajawakuta mambo ambayo yamewakuta waliopita kabla yenu?
Wamepatwa na mitihani na mabalaa, bali wazulzilu, wakatikiswa katika mitihani mpaka wakasema mata nasrullah, jamani, nusra Mwenyezi Mungu lini jamani, tushachoka mitihani mizito. Mtume anamwambia inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah ipo karibu. Kwa kila penye mitihani ujue pana faraja inakuja. Waarabu wanasema al-amru idha dhaqa tasaa wa idha tasaa dhaqa. Unapoona mambo yamebana sana ujue kuna faraja mbele, na unapoona mambo yamekunjuka, yani wewe ndio ushafika, ujue kuna dhiki inakuja mbele yako. Lakini haya si mazito kwa muumini. Kwa muumini mambo mepesi kabisa. Nabii Ayub alayhi salam, Allah alimpa mtihani wa maradhi, akamali wa kila kitu unachokijua wewe. Kikubwa alichokifanya alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona kwamba hivi nilikuwa sina, Allah akanipa, kisha kavichukua mwenyewe. Tofauti iko wapi? Kwa hiyo lakini haya ni kwa waumini. Ilifika mtu mahali anawekewa jiwe zito kwenye mchanga wa moto wa jangwa, Bilal ibn Rabah, sahaba maarufu, jiwe zito linawekwa kwenye kifua, jua kali, yeye anaambiwa tu atoke kwenye dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wengine, Ammar bin Yasir, baba yake amefungwa huku, mama yake amefungwa huku, anauliwa baba yake, mama yake anachomwa mkuki, anafariki, anakuja yeye, ili mradi aingie katika dini tu, atoke dini ya Muhammad, aingie katika dini ya Makuraishi. Watu wanakataa. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile inasemekana kwamba huyu pia walipoona kwamba unaswara hautaki, kusulubiwa hajashtuka, mafuta hajashtuka, wakamfungia chumba, akamwekea pombe na nguruwe, kwa sababu wanajua habari zao Waislamu hawanywi pombe wala nguruwe. Bali nasemekana alitiwa mtihani wa mwanamke baghia, afanye machafu ndani, lakini Allah kamnusuru. Hawa ndio watu ambao waliijua dini yao, walimjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke yanafanyika haya, Mtume ameshafariki siku nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo katika ardhi, lakini imani za watu bado zipo, zinafanya kazi. Mtu hahofi la kumkuta. Lakini tutazame leo katika jamii zetu, mtu anapatwa na mtihani mdogo, tunapatwa na misiba midogo tu, yaani mtu anasahau kheri zote ambazo amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine Allah asichukue yote, achukue baadhi tu, lakini mwanadamu anaona Allah amemdhulumu. Mwanadamu Allah anasema khulika halua idha masahu sharru jazua idha masahu alkhairu manua. Huyu ndio mwanadamu. Mwanadamu daima ni yeye atakaone mambo yamemfungukia tu, akaja akapewa mtihani kidogo hapo, ashaumia tayari, kelele. Yaani mtu asije akaumwa, yeye anaona yeye ndo kaonewa, bali Allah kukupa wewe maradhi pengine ni sababu ya kukufutia madhambi yako. Humsengenyi mtu, huoni ya haramu nje, huna vibaraza, ni wewe na mwili wako unauguza ndani, pale ndiyo fursa ya mtu kuitumia. Bali mtu pale pale anaona kaonewa. Kwa hiyo mwanadamu hasa Muislam pale anapatwa na mitihani, jambo la kwanza mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote litakalomkuta, la kwanza atamke kwamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi asifike mwanadamu akawa yeye anamwangalia binadamu mwenzake kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah akamuondoshea kitu akampa kilichokuwa bora zaidi. Katika kisa kilichokuwa maarufu, Ummu Salama baada ya kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mumewe Abu Salama. Alikuwa akimpenda mume wake na wakipendana bimaana alkalima. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua Abu Salama akafariki.
Ummu Salama akalia sana na akasema hakuna mume bora atakayetokea kama Abu Salama. Mtume akamwambia sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema, akamwambia tusema Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, sema ya Mwenyezi Mungu nipe ujira katika msiba huu na nipe mbadala kilichokuwa bora kuliko hicho. Maneno haya akastop, akaona kuna mbora zaidi kuliko Abu Salama, mume ambaye nilimpenda. Mtume akamwambia sema maneno hayo, basi akatamka. Allah akajalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kumuoa huyu mama. Sasa je, Abu Salama na Mtume nani bora? Bila shaka Mtume ni bora. Kwa hiyo mume ambaye umempoteza Allah amekuletea bora zaidi. Kwa hiyo huenda Allah akakupa mitihani katika hii dunia, lakini ameshakuwekea mbadala mwingine. Na mwanadamu sote mwenye kujaribiwa hapa duniani. Hivi mwanadamu Allah anasema anadhania tu yeye hapa duniani amekuja ataachwa suda hivi hivi tu, hapewi mitihani. Hapana. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ghufira ma taqaddama min dhanbihi, lakini naye alipata mitihani, ameshasamehewa madhambi yake, yeye ni mtu wa peponi bila shaka. Allah tujalie katika hao na sisi. Lakini na yeye pia alikuwa yuko mbele katika mitihani. Na tunaambiwa kwamba watu wa kwanza wa kupata mitihani ni mitume, au ndo watu wa kwanza. Soma habari zao. Wapo ambao waliuliwa katika mitume, wapo ambao walikejeliwa, yani kila madhila unayojua wewe. Bali mfano wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhila aliyofanyiwa na Makureishi, kila aina ya udhia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuifungua Makkatul Mukarrama, akawaambia, hivi mnadhani mimi nitawafanya nini nyinyi? Wakaambia, wewe ni mkarimu, mtoto wa mkarimu. Mtume akamwambia, idhhabu wa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni. Mtu ambaye wamemdhulumu, wameuliwa watu wake, wamenyang'anywa watu mali yake, mali zao, leo anakuja kuwasamehe hivi hivi. Hasa je, mimi na wewe tunapopatwa na mitihani, tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Allah tufariji, atupe yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo sahaba huyu baada ya kuwa amekataa yote haya, Kaisar akampa option nyingine, chance ya mwisho. Akamwambia, mimi nataka unibusu tu, ukinibusu hapa kichwani kwangu mimi nitakuachia wewe na watu wako. Kwanza alimwambia nitakuachia wewe, kisha akamuuliza, je, na watu wangu? Ambaye pia nitakuachia wewe, nibusu tu. Akafikiria, je, nikae au niliguse tu jichwa la mtu fulani, lakini nitaachiwa mimi na watu wangu, bora nifanye hivi, nitaokoa nafsi za watu wote. Kisha akasema Abdullah ibn Hudhaafa, aduullah, aduu min a'daillah, uqabbilu ra'sahu, nimbusu kichwa chake, fayukhalli anni wa an asara almuslimina jamia, nimbusu tu aniache mimi na Waislamu wote. Akasema la dhaira fi dhalika alai, hakuna madhara kwangu mimi, nitalibusu tu dude. Sababu wewe dude tu la kuinamia, hana innamal a'malu binniyati, bas illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in. Katika masahaba waliotamka kufuru Ammar bin Yasir, lakini moyo wake ulikuwa haujatamka. Baada ya kuachiwa huru akakimbia kwa Mtume, akamwambia Mtume, nimeangamia, nimetamka kufuru. Mtume akamwambia, nafsi yako iko yasema, lakini nimetamka hapa tu. Ikashuka aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in. Lakini huyu naye amelazimishwa, lakini kulazimishwa huku kutaleta faida, ataachiwa yeye na watu wake wote. Alichokifanya akambusu pale pale, akaamrishwa aachiwe, bali nasemekana alipewa mpaka na baadhi ya mali. Kwa hiyo Kaisar anaona nishampata, amenibusu, itakuwa fedhehe kwake yeye kwa watu atakaporudi kwamba amebusu adui katika maadui wao.
Hiyo alichokifanya akambusu, kisha akaachiwa yeye na masahaba wote wakarudi Madinatul Munawwara. Walipofika Madina wakampa habari Umar ibn Khattab ambaye ni khalifa kilichotokea na kwamba yeye ameachiwa huru yeye na watu wake. Ndipo pale Umar ibn Khattab akasema kuambia, hukka ala kulli muslim, haqqun ala kulli muslim an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhaafa wa ana abda'u bidhalika. Imekuwa haki kwa kila Muislamu kukibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhaafa, na mimi ndio wa kwanza wao nitakayembusu huyo. Kwa kitendo alichokifanya cha kishujaa, kuondoka na mateka wenzake wote kwa kumbusu kafiri, lakini hakuiuza dini yake. Kwa hiyo vile vile katika hichi kisa tunajifunza mambo mengi. Katika mambo ya kujifunza, jambo la kwanza ni mtu kuwa na thabati katika dini. Amuombe Allah siku zote amthibitishe katika dini, atuthibitishe katika dini na atupe mwisho mwema, kwani mwanadamu hapa duniani haangalii mwanzo, anaangaliwa mwisho. Wapo ambao tuliishi nao tunawajua, au ambao hatukuishi nao walikuwa wema, lakini mwisho wakawa waovu. Na wapo ambao walikuwa ni waovu kweli kweli, lakini Allah akawapa mwisho mwema. Kwa yule ambaye unayemuona leo hafai, mwizi, si mvuta nini, kufanyaje, yani mambo yote mabalaa, kikubwa muombe dua, muombe dua Allah muongoze, pengine akaja akawa bora, wewe ndio ukawa ndio mbaya zaidi. Al-ayyamu dualu, siku zinabadilika jamani. Kwa hiyo wale wote ambao Allah amewapa mitihani, Mwenyezi Mungu awaongoze. Unamuombea dua ndugu yako, ampe mwisho mwema, akupe mwisho mwema wewe. Usijione kwamba wewe ndio umefika katika hii ardhi, wewe ndio mwema, Firdausi ndio ya kwako, ule moto ni wa wengine. Hapana. Kwa hiyo masahaba walikuwa na thabati katika dini. Vile vile masahaba walikuwa ni wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumpenda huku walikuwa wakiyafanya yale yote ambayo Mtume aliwaamrisha. Walikuwa hawamkhalifu mtume wao. Vile vile katika kisa hichi tunajifunza pale inapokuja mitihani mtu awe na subra katika dini yake, katika mali yake, katika kila nyanja. Maadamu yeye ni Muislamu, aamini kwamba haya amenipa Allah kunijaribu mimi, nitakuwa na subra au vipi? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ameshaweka njia mbili. Kwa kila litakalokusibu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu, bali anampima mtu, vipi mja wangu baada ya kumpa huu mtihani, je, atakuwa ni miongoni mwa wenye kushukuru au kukufuru? Vile vile katika hichi kisa tunajifunza kwamba masahaba ridwanullahi alaihim waliishi maisha yao yote duniani walielekeza kwa Allah, kuitumikia hii dini basi, hawakujali lawama la mtu yoyote. Leo mtu wakati mwingine anaona haya hata kuvaa kanzu, hatusemi hatuvai, eh? Anaona haya katika jamii za watu kavaa kanzu, akionekana amevaa kanzu hapa kidogo aibu kidogo. La, wewe Muislamu onyesha haiba. Sahaba alipokwenda alionyesha haiba. Kuna baadhi ya wakati wengine wanakwenda katika jamii ambazo hawaswali kwa sababu ni wenzake, naye anaona nikiswali hapa ataniona kama vile nitaswali peke yangu hata usiku peke yangu. Wewe dhihirisha ule Uislamu wako, usipodhihirisha hapo utaudhihirisha wapi? Kwa hiyo masahaba walikuwa la yakhafuna lauma talaim, hawahofu lawama ya mtu yoyote, maadamu hii ni haki anaifuata. Huwezi kuridhisha watu. Ridha nasa ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni malengo ambayo hayatimii, hayadirikiwi. Unaweza ukasema leo nataka niwaridhishe watu fulani. Hapana, utakuwa ni sawasawa na mtu ambaye amepika chakula chake kizuri akawaalika watu, lengo lake sadaka. Baada ya pale watu watalalamika nyama kidogo, kachukua mpishi ule tunamjua sisi, bora angemchukua mpishi wa kule. Watu hawaridhiki. Kwa hiyo katika dini vile vile, ikiwa hili ni la Allah na mtume wake lifanye, hili si la Allah na mtume wake achana nalo. Muislamu yake ni haya, fuata.
Haya si ya Waislamu, achana nayo. Tusijifananishe na wasiokuwa Waislamu. Ndivyo masahaba walivyokuwa. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia visa kama hivi na kuviingiza katika maisha yetu. Allah tujalie kuwa ni wenye kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya yale yote ambayo ametuamrisha bila ya kupunguza. Vile vile tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika dini yake, atupe thabati katika mitihani, atupe subra katika mitihani. Mwisho kabisa aende Allah akatukutanishe na waliokuwa wema katika Firdaus al-A'la. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.